Karibuni kwa jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kututembelea siku hii ya leo. Nimeona Mungu ametupenda na yale ambayo yalitendeka ni Mungu pekee alisaidia. Inawezekana pengine shetani alikuwa amekusudia mabaya zaidi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu. Mungu amemtetea mpendwa siku ile ya harusi, baada ya harusi ya mtoto wetu Naomi. Basi saa ya kurudi kutoka kwa bwana harusi usiku wa kama saa moja moja hivi na saa 2 kasoro kasoro, basi kufika pale baada ya ile bridge ya kichwa cha mkamba, watu wanavyosema ni kichwa tu ndicho kinachotajwa, lakini mkamba mwenyewe hatujui ni wapi. Sasa hapo ndipo alipopata hiyo hasara ya kuanguka kwa kuteleza kishimo tu, hatukujua hata hatukukiona mwanzoni, kwa sababu kama ni usiku maji unaweza fananisha na mchanga. Sasa nafikiri aliona kama ambaye ni michanga, sasa akakanyaga, kumbe ni kishimo, na mguu ulipoenda chini, basi ikabidi aanguke, na kuanguka akalalia mkono wake wa kushoto, na hapo mkono ukavunjika. Lakini katika hapo pia tulimuona Mungu, kwa sababu tu baada ya kuanguka na kuvunjika ule mkono tukapata usaidizi kwa bodaboda mmoja aliyekuwa anapita. Sasa nikawa nakwambia, yani hata sielewi mambo mengine yanapotendeka, hata kukemea pia hakuji. Wakati mwingine ujue kuna mambo mengine hutendeka sio ya tuseme si shetani, mengine yanatendeka tu ili iwe kama mtihani wa mtumishi wa Mungu. Yani si yote yanayotoka kwa shetani, si majaribu yote ya kutoka kwa shetani. Sasa ujue hapo sisi sote tunajua kukemea, na hata hapa huwa tuna sehemu kubwa ya kuombea watu, tunaombea watu hata makanisani, si ni kweli? Lakini hapo hata kuomba kwenye hatukuomba, tulimsadiki Mungu tu kwamba yuko pamoja nasi na hilo limetendeka, na tukamwamini Mungu kwamba kwa vyovyote Mungu atamtetea mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa saa hiyo hiyo akaandamana na Sikla mtumishi wa Mungu, na wakaniambia nije nyumbani nipeleke vile vyombo, halafu ndio nijue kwa kuwapigia simu kama watakuwa wako Shikadabu ama wamepelekwa Mariakani, basi nikishajua ndio niwafuatie. Sasa nilipofika nikaeleza jamii yangu kwamba mtumishi wa Mungu tumefika vizuri harusini na kurudi amepata hiyo ajali. Na baadaye tu nikaweka pesa kwa simu. Nilipoanza kumtafuta akasema niko kwa Danka nahudumiwa mkono halafu naja, kwa hivyo usitafute, tunakuja nyumbani. Nikamshukuru Mungu sana. Baada ya muda kidogo alipoingia, nikajaribu nijue kama mkono umeumia vipi. Akasema mkono umevunjika. Basi moyo wangu nikasikia kumwamini Bwana na kumwachia hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana. Asubuhi ya pili ilikuwa ni Jumapili, tukatayarishana mapema kwa sababu kuoga sasa ni mkono mmoja. Kamhudumia kuoga, na baada ya kikombe cha asubuhi akaniambia sasa ni kanisani, tunaenda kanisani. Mimi nikijua tutabaki kwa sababu mkono ni mmoja na maumivu makali sana, na mkono ulikuwa umefura. Bahati mbaya nayo pete iko kwa kidole, nimesahau kutoa. Tumezoea uzima. Ukizoea uzima, hata wakati unapogafilika kupata lolote, hata huamini kama umepata hiyo shida. Yani ile fikra haiingii pale kwa kuwa wewe uko katika shida. Pete ya ndoa tukasahau kutoa, daktari naye akasahau kutoa, basi pete ikabaki kwa kidole. Haya, ikawa ni maumivu, lakini tunamwambia Mungu, wewe onekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuwa msaada wetu. Kufikia hiyo Jumapili, nikitarajia kwamba tutabaki nyumbani ili kanisa lije baada ya ibada, pengine yeyote ambaye atakuwa amesikia habari hizi atufikie aweze kuomba pamoja nasi. Haikuwa hivyo. Sisi tulifika kanisani kwa sababu huyo ambaye angenifanya nibaki alikuwa anaenda kanisani. Sasa alipokuwa anaenda kanisani na mimi nikawa wa pili, tukaongozana kanisani, tukapata ibada njema sana. Na Mungu akamtia nguvu mtumishi wa Mungu, akanena kwa madhabahu. Akahudumu yeye siku hiyo. Yaani hapa nikifikiria Ni kipindi tu cha kumchanganyisha shetani kulingana na hiyo hali vile ilivyokuwa, kwa sababu si kweli kwamba mtu aumie halafu ajitie nguvu aende kanisani siku ya pili na asimame madhabahuni atumike. Haya, tukamalizana na Jumapili, tukafanya kupata simu huko kuwa tunangojwa nyumbani, wageni wamekuja kuona wagonjwa, wagonjwa wako kanisani. Haya, si ajabu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukakimbia tena, nikatuma mimi kwanza nikimbie nione wageni, halafu nitumane hiyo pikipiki iende kumchukua. Nikafanya hivyo, akaenda kufuatiwa na yeye akaja, na hatimaye ndugu wengi sana walikuwa wamefika, mpendwa wetu Douglas pamoja na wengineo kutoka Bofu, tukashirikiana ibada nzuri sana ya jioni, ambapo sasa ibada hiyo ningeitarajia siku nzima, kwa sababu kila mmoja anaposikia mgonjwa huja kwa wakati wake na ibada inafanyika pale pale. Kwa hivyo nilipata ibada ya jioni siku hiyo, revival ya jioni ya nguvu sana. Tukamshukuru Mungu, tukasema sasa ni vumbi, shetani ajue kwamba watu wa Mungu si watu wa kawaida. Kwa hivyo tumebaki kusimama hapo na Mungu amekuwa mwaminifu. Jumatatu nikajua pengine anaenda kuomba off kwa sababu mkono hauwezi, na kule basi atakalolipata ndio hilo. Nikangoja mgonjwa arudi. Mgonjwa si mgonjwa, ni mtu ambaye ni mzima. Akaenda kukaa kazini kabisa, amefanya kazi mpaka sasa hivi mkono unaendelea kupona. Kwa hivyo nasema kuna Mungu anayeweza, na Mungu aitwe Mungu kwa sababu hakuna kama yeye. Ametupigania. Nimeshukuru kwa sababu kuna baadhi yenu wamefika pia kutuona, na nyinyi pia Mungu azidi kuwabariki sana baba zangu kwa ule moyo wa kutamani kumuona baba yenu pamoja nasi sote. Nasema tubarikiweni kabisa. Moyo huo Mungu azidi kuwazidishia, na tumefurahi kuwakaribisha. Nasema karibuni hapa nyumbani. Mama yenu Martha Bilali, furaha nyingi sana nimewapokea na wakaribisheni, karibuni mjisikie huru.
Amen.
Kama wale